Kufanikiwa katika maono ya Mungu. Halo.
Amina.
Watu wanaofanikiwa katika ufalme wa giza wanafanikiwa kwa sababu wanatembea katika maono ya shetani. Halo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kufanikiwa kwa watu wa Mungu kunategemea kutembea katika maono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Turudilie, Biblia inasemaje katika kitabu kile cha Yakobo 4 mstari wa 3?
Hata mwaomba wala ampati kwa sababu vibaya
Hata mwaomba hata ampati kwa sababu nini?
vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu
Ili tupate kutumia kwa tamaa zetu sisi
wenyewe.
Tunataka kushinda jirani, ama tunataka kushindana na watu fulani, ama tunataka kuishi tunavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema hata maomba lakini hampewi ni kwa sababu tunaomba nini?
Vibaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaomba vibaya kwa namna gani? Ikiwa mtu anayetoka nje ya nchi hii, nje ya taifa hili, anahitaji kuja kuwekeza nchini Tanzania na apate kuchukua faida kutoka kwenye nchi ya Tanzania, ni lazima kwanza aende kwa ufalme. Halo?
Amina.
Ni lazima aende kwenye serikali inayotawala ndani ya nchi hii, kisha wakae mezani, na baada ya kukaa mezani waone kwamba faida ya nchi hii itakuwa ni nini katika kile wanachoomba kuchukua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Biblia inasema twaomba hatupati ni kwa sababu tunaomba Mstari wa 3 lisha.
vibaya. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tunaomba vibaya? Tunaweza tukawa tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu sisi
wenyewe.
Kichwa cha somo kinasema kufanikiwa katika maono ya Mungu. Saa hii inatakiwa tujue Mungu anataka kuelekea wapi. Wakati ambapo unajua kuwa Mungu anataka kuelekea wapi, safiri katika maono yake, wezesha katika maono yake. Iko faida itafanya mambo yako yaendelee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tusomee kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wake wa 31 hadi ule wa 34. Mathayo 6 31 hadi 34. Biblia inasemaje?
Msisumbuke.
Msisumbuke.
Basi mkisema, tule nini?
Basi mkisema, Tule nini?
Au tunywe nini?
Au tunywe nini?
Au tuvae nini?
Au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana hayo mambo yote ulimwengu huu unayatafuta. Aha.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo
yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake.
Anasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema basi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo mengine yote mtafanyaje?
Amen. Mtazidishiwa.
Anasema kwamba Mungu anajua hayo yote kuwa mnayahitaji.
Amina.
Lakini katika kila jambo iko process au iko utaratibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana wakati ambapo mtu anataka kufanikiwa akiwa kwenye ufalme wa giza, lazima afate maelekezo ya giza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wakae mezani na ufalme wa giza katika madhabahu za giza, ili kwa kuona faida ambayo ufalme wa giza utaipata, ili katika hiyo faida naye apate kupata faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumza au tunaposema kwamba Kufanikiwa katika maono ya Mungu, kuangalia katika kila unachotaka kuwekeza ama kuchukua faida, lazima ukague kuwa Mungu atapata faida gani katika faida nitakayoipata.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama Mungu hatapata faida yoyote, maana yake hawezi kuruhusu uwekezaji wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So Mungu hamfanikishi mtu kwa sababu ya uhitaji wake, ila humfanikisha mtu kwa sababu ya faida atakayoipata juu ya yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Serikali za dunia hii hazitoi kibali ama leseni kwa watu kufanya biashara bila kujua faida ambayo serikali hizi zitaipata.
Amina.
Hello.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So kwa nini faida ambayo Mungu anahitaji inapaswa aipate? Kwa sababu katika faida hiyo ndio itasababisha kampeni ya ufalme wa Mungu ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.